Kuna baadhi ya picha ambazo zina trend katika baadhi ya mitandao ya kijamii zikimhusisha mwanadada anayejulikana kwa jina la Official Nai ambaye tunamjua kama ni Video Vixen. Tumemshuhudia katika baadhi ya video za wasanii mbalimbali au baadhi ya wasanii. So na mchezaji wa Yanga anayejulikana kwa jina la Pacome Zouzoua, au sio bana? Sasa kuna picha ambayo huyu mwanadada Official Nai ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii. Hii picha inaonyesha mkono wa kiume pamoja na mkono wa kike. Baada ya yeye kuposti hii picha akaandika P and N, yani akimaanisha kwamba Pacome pamoja na Official Nai, au sio bwana? Yani yeye na Pacome. Lakini ukitazama hii picha ya huu mkono wa kiume na huu mkono wa kike, hii ni picha ya msanii kutokea pale Nigeria anajulikana kwa jina la Davido. Sio, umeelewa vizuri eh? Sasa huu mkono wa kiume ni mkono wa Davido, na ukiwatazama hizi tattoo ambazo zinaonesha zile alama za ala za music ni mkono wa Davido, na hata ukiangalia kuna baadhi ya picha umeona kama hiyo hapo nimekuwekea, ukipatanisha na huo mkono unaona kabisa huu ni mkono wa Davido. Sio, umeelewa? Hapo alikuwa yuko na baby mama wake ambaye anajulikana kwa jina la Chioma. Kwa hiyo Nai hapa atakuwa ametupiga na kitu kizito kweli kweli. Kuna baadhi ya watu walikuwa tayari wameshaamini kwamba hey, baada ya kushuhudia tu ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, tunashuhudia leo tunashuhudia tena mahusiano mapya kati ya Pacome pamoja na Official Nai. Kumbe hakuna ambacho kinachoendelea. Lakini bwana Official Nai hajaamua kukata tamaa. Baada ya kuona sisi wale wakali wa Cuba tumeweza kuligundua hili, ameamua kuposti video nyingine ambayo inamuonesha amevalia jezi ya mchezaji huyo ambaye anajulikana kwa jina la Zuzu ama Pacome, mtaalamu kutokea pale katika klabu ya Yanga ambaye anausakata boli vizuri kweli kweli. Sasa Nai kwa sijaelewa nini ambacho anamaanisha hapa au nini ambacho yeye anakimaanisha katika kufanya hivi vitu. Je, wewe ambaye mkali mwenzangu ambaye umesoma Cuba, unahisi Nai nini ambacho anakimaanisha kuposti hivi vitu? Yani ndo hivyo anasema na yeye pia ataenda kuolewa na mchezaji au ndio anaona wivu na anatupa vidongo kwa namna moja ama nyingine. Wewe unahisi kwamba nini ambacho Nai anamaanisha? Hebu drop your comment pale kwenye ukurasa wetu wa Instagram hapo, dondosha comment yako, lakini pia kule YouTube dondosha comment yako hapo pia, naye twende nao wewe pia sambamba. Unafikiri Nai alikuwa anamaanisha au anamaanisha kitu gani kuposti hivi vitu? Kwa sababu hii picha ambayo ameiposti ni picha ya Davido pamoja na Chioma, sio picha yake yeye pamoja na Pacome. Lakini akaona kuna watu wanaweza wakaligundua hili, ameamua kuposti picha ambayo ameivalia jezi ya Pacome, au sio bana? Sasa wewe unahisi Nai nini ambacho anamaanisha? Mimi nilitoa Mswahili tu, mwasilishaji wa zile ambazo zinazokuwa zina make headline huko katika mitandao ya kijamii, na hii ni moja ambayo inayo trend sasa hivi katika peji kadha kadha za mitandao ya kijamii. So hayo ndio yanaendelea kuhusiana na Official Nai pamoja na mchezaji wa Yanga, kwamba mimi nahisi hawana ukaribu huo na bado Nai hajaweza kupata picha ya pamoja kati yake yeye pamoja na Pacome. Ndio maana amekuwa anatuunganishia matukio, yani anatulisha matango poli. So I don't know naye anamaanisha nini, ila wewe kama msikizi wangu ambaye unanisikiliza unaweza ukajua, kwa sababu ukawa ni mdadisi wa mambo, unaweza ukalifahamu hili ambalo naye anamaanisha. Hebu nijuze mimi naye niweze kufahamu pia. Good day.